Wanayoyashuhudia ni baada ya kuona. Hakuna mahali ambako wachawi wamepanyanyulia mkono, sio kwa mganga, wamepanyanyulia mkono mahali panaitwa Yesu Kristo yupo, panaitwa mtu ameokoka na amesimama kwa imani ya kueleweka. Naye msituletee uokovu huu wa geresha ambaye ni wa kwenda makanisani alafu bado ni wale wale. Hiyo ni ovyo kabisa, na limtindo lile ni bovu, na ndio kuna walokole wengi wa namna hiyo wenye jezi hiyo. Bwana asifiwe iko mdomoni, lakini angalia tabia na matendo ovyo kabisa, takataka. Na Mungu atakutupa jehanamu. Yaani ni takataka kabisa, takataka kabisa. Na kuambia yeyote mwenye dhambi, kama ukisha kufa Mungu hana hesabu na wewe, ila anahesabu hata kama una dhambi, anahesabu kwa sasa, kwa sababu bado umepewa muda wa kuokoka. Ila ukisha kufa, takataka ya kutupwa, kama mnavyozoa matakataka mnaenda kuweka pembeni, mnapiga moto. Ndivyo wanadamu wote, haijalishi cheo, haijalishi heshima. Hata kama angekuwa rais, hata kama angekuwa waziri, kama anakufa na dhambi, takataka ya kutupwa, kuna thamani yoyote, hata kama ungekuwa tajiri na watu wanakujua. Sasa kuna watu wengi wanayekuwa hawawezi kuona kana kwamba inaweza ikawezekana mtu kuokoka. Tumekuwekea zile shuhuda, umeziona. Kama wewe upo mojawapo kwenye makundi kama hayo, tunakukaribisha sana, na bado unaweza kufanya kazi ya Mungu kubwa sana kuliko kuendelea kutumika huko. Kuna muda mzuri wa kuja kwa Yesu na tukakuombea. Na ukija usifikiri tunakuja ili tukudhalilishe. Kwani wale watu wanaoshuhudia si wanashuhudia mambo aliyoyatenda? Wakisha kushuhudia, kwani wamedhalilika nini? Si leo ni watumishi? Si leo wanamtumikia Mungu? Na ni watu wenye heshima zao. Serikalini wana heshima, wakiingia ofisi yote wana heshima, hawana shida. Ni kuombe. Baada ya kuwa umezipokea zile shuhuda, ni wakati wako. Unajua asilimia kubwa sana, asilimia kubwa sana, haya mambo ya kishirikina yamekamata familia nyingi, karibu kila ukoo, mpaka kwenye ukoo wangu, mpaka kwenye ukoo wangu. Wengine watakuja kusema aisee, sasa kama unataja mpaka kwenye ukoo wako hivi, labda naye ni nani na nani hivi, labda unataka kunitaja na mimi, utajijua mwenyewe. Si unajua tu wewe ulioko kwenye ukoo wako ni nani ambaye ni mbovu. Mpaka kwenye ukoo wangu tawi kabisa wamekwemo, na wasikie tu. Sasa labda anataka kunitaja mimi, labda kwa sababu na mimi nami si ndio wa ukoo wake. Na wewe. Na wewe. Na wewe. Sasa usalama ni huu hapa. Umeshaona wenzio wanajisalimisha na wanashuhudia. Sasa na wewe ni nafasi yako, njoo uje uokoke, alafu Yesu anakusamehe na kisha Bwana atakufanya. Bwana atakufanya kuwa mtumishi wake mzuri. Haijalishi hata kama ungekuwa mshirikina wa kiasi gani, chawi ya kiasi gani, umeua kiasi gani, unasamehewa dhambi. Umeloga kwa ulozi wa namna zote, unasamehewa. Si unaona yule mtu ambaye anasema ni mchungaji hapa Ilongero? Si hapa, si Singida yenu hii? Si mkuteni hapo tu Ilongero hapo, si hapo tu jirani. Mkuteni tu hapo. Waambie wewe uliacha achache. Si uko tu hapo Ilongero. Sina mtumishi aliyekuwa na mhoji, si ndio tuko naye hapa? Mwambie tu nani, maana tuko naye hapa, hii si hata ya kupiga simu.
Na kama naye ni namba utapewa na mtumishi wa Mungu yuko hapa. Aliyekuwa na mhoji ndio huyo hapa. Hebu pita hapa bwana, watu wakuone bwana. Ondoa hiyo kofia, maana wakati unamhoji yule ndugu hukuwa na nani. Si mnamuona huyu kijana? Si mlimuona kwenye screen? Si ndio aliyekuwa anamhoji? Sasa kama wewe una mambo ambayo yawezekana, unajua si watu wote pia naye wamekuwa wachawi kwa sababu walipenda kuwa wachawi. Sikiliza nikwambie. Tena wachawi sio kwamba tuna sababu tuwasute, tuna sababu tu ya kuwahurumia. Sio watu wote wanaingia uchawi kwa upenzi wawe wachawi. Wanaingia kwa shuruta na matisho juu. Anaambiwa kama endapo hautakubaliana na kukamata uchawi wa bibi yako au wa mama yako au wa shangazi au wa mjomba, anapewa sampo ya mtu mmoja aliyefanywa mbaya na wao. Anaambiwa unajua fulani alivyokufa, na wewe tutakufanya kivile. Sasa kinachotakiwa kamata, twende. Na mtu anaingia kwa shuruta. Sasa sikiliza nikwambie, utamuona mtumishi huyu hapa. Huyu amehojiana, yule mtu ameendesha uchawi, ameendesha ujambazi, hayo yote ameyapitia, tabia zile mbovu amezipitia, lakini akaja akaona mahali pa salama ni pa kuokoka tu. Ambayo wewe leo si ajabu tukikuita kuokoka hapa, unaona ni kama si jambo la maana, lakini wenzio walishaona mahali pa maana na walishaondoka na wakakimbia mazingira tete. Muone huyu hapa. Huyu ni mtu wa Singida ambaye mmepewa kweli, amesema ni wa Kagongwa, maeneo ya Nzega, lakini bado amesema sasa hivi anatumika wapi? Ilongero. Na huyu mtumishi wa Mungu ameonana naye hapa, na ndiye aliyekuwa na mhoji. Ulivyokuwa unaona kwenye screen sasa, usibahatishe hivi ni huyu au ni mwingine. Alikuwa ndio huyu, si ndio? Alikuwa wewe bwana? Alikuwa ni huyu. Sasa muone, umwambie hebu nipe hata namba za yule mchungaji, maana na mimi naona kama natamani niachane na hiyo kitu, lakini nashindwa mbinu, nashindwa njia, na inakuuma kweli, na unaona ni shida, na unaona uachane na lile likazi, ufanyaje? Inashindikana. Wewe muone huyu mtumishi wa Mungu atakupa namba, atakuunganisha vizuri, na ukiweza kusafiri utafika Ilongero, unaenda kuulizia historia na mpaka alivyoanza kuokoka, alianza kinamna gani. Haya mambo si mazuri. Sasa si sinema itakuwa imekusaidia. Sasa hatuna mahubiri mengine. Haya ndio mahubiri haya, ndio tunamaliza hivyo. Hakuna kingine. Mimi sifungui Biblia. Sina namna ya kufungua Biblia. Isipokuwa ninachokueleza ndio hicho. Onana na mtumishi wa Mungu mahali hapa, kama endapo utahitaji zaidi pia. Na wanazo shuhuda zingine nyingi tu. Endelea kuonana na wao, utaendelea kupewa. Kuliko saa zingine mnakuwa mnakaa mnaangalia habari za Wachina ambaye ni udanganyifu tu fulani. Yale Machina yale yanawaachisha kazi, eti kama ndio limepigwa limekufa saa hiyo, halafu saa hiyo limenyanyuka. Hii ni ujinga gani, upumbavu? Alafu ndio umekalia kwa sebule na kitu cha uongo ya Wachina namna hiyo. Achana na mambo kama hayo. Weka vitu, toa hayo matakataka ya Wachina hayo, ingiza vitu ambavyo vitakupa mambo ya halisi. Alafu unaketi pale unajifunza, unaona sei, kumbe iko hivi. Aha, na mimi ninayeteseka na jambo hili. Sasa wewe unaangalia habari za culture, tamaduni za michezo, za move ya Wachina, Na China yenyewe iko sijui maili ngapi. Na hata hutakujaga hata ufike China, wala ubavu wa kufika China huna, hela yenyewe huna. Wewe uende wapi wewe? Wewe sio kuishia tu hivi hivi tu. Na ndio unacheleweshwa hata kufanya kazi, unabaki hapo umekodoa macho hapo. Unamaliza muda wako wote unaangalia majitu nani huko. Pata shuhuda za uhalisi. Si mtu anakuambia amezaliwa wapi. Sasa hii wewe ya China huko hata unaijua hata China. Si unasikia jina tu. Sasa mtu anakuambia Kagongo hapa. Ukipita Nzega unaelekea Kahama unakutana na Kagongo. Alafu anakuambia yuko hapa Ilongero. Hata unaweza kutembea kwa mguu kaonana hapo Ilongero. Ukaenda ukamwambia hebu nisaidie wewe. Mbona bibi yangu amening'ang'ania mno? Sasa nifanyeje? Kuna kijana mmoja nilikuwa nahubiri maeneo ya, tulikuwa tunahubiri maeneo ya Urugu. Urugu kati ya Urugu sijui wapi. Sijui Mwaru. Ilikuwa kama sio Urugu ilikuwa ni Mwaru. Anasema nimeoa, nina familia, lakini nateseka maana kila tukiacha chakula tunakuta kimeshaliwa. Alafu kuna fisi wa bibi. Sasa kila nifanyeje naambiwa chukua fisi huyu. Sasa nifanyeje niondokane na hii shida? Mimi nakwambia sio watu wote. Unafikiri watu wamekuwa ni wachawi kwa sababu wanapenda uchawi? Kuna shuruta zinazowashurutisha wawe hivyo, wateseke hivyo, na wanatafuta namna ya kujinasua. Sasa njia ya kujinasua moja kabisa, utakapokuwa umemkubali Yesu ukaokoka. Alafu kisha wako waliopitia humo na wameshinda. Kwa hiyo onana na watumishi wa Mungu, watakupa shuhuda mbalimbali, watu waliopita kwenye mazingira ya aina mbalimbali, na kisha Bwana akawaokoa na akawapa ushindi. Sasa kwa sahi mimi nikukaribishe kama uko mahali hapa, yawezekana kwa kweli pamoja na umesikiliza yote, lakini lengo lako wewe umetoka kule nyumbani ukasema mimi naenda kuokoka usiku wa leo. Tusimame. Wewe ambao umetoka nyumbani umezamiria au umekwepa mahali hapa baada ya kusikia, ukasema jamani, mimi hayo yote mengine ninyi zungumzeni, ila mimi lengo langu la kwenda usiku huu, la kuja hapa, mimi nataka niokoke. Karibu wimbo wa kuabudu. Na wewe ambaye unahitaji kuokoka, njoo tukuombee. Njoo tukuombee, Bwana akuokoe, Bwana akuweke huru. Njoo. Njoo mpokee Yesu. Walishajua, wenzio walishajua hakuna sehemu ambako wanakwama, na ndio maana wanaamua kujisalimisha, maana walishajua pekee ni kwa Yesu. Walishajua, wamejisalimisha. Wengine wamefanya uchawi kwa kusomea, wengine ni uchawi unaotokana na mizimu ya kiukoo. Yote hiyo inafyata kwa Yesu. Njoo ambaye ulikuwa na mpango wa kumpokea Yesu, ulikuwa na mpango wa kuokoka, tusije tukakuacha, tukuombee alafu uende na wokovu. Njoo karibu mahali hapa. Leta wimbo wa kuabudu. Leta wimbo wa kuabudu.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Karibu na kukaribisha jioni ya leo na mahali hapa.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Karibu. Na kesho tutakuwa na ibada na tunakaribisha kwenye ibada ya asubuhi. Na kisha mchana tutakuwepo mahali hapa.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Karibu unayehitaji kumpokea Yesu. Swala la kuokoka ni la faida yako mpendwa. Swala la kumwamini Yesu ni la faida yako.
Tubu ni la faida yako. Njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa.
Ni Mungu wetu,
Njoo mahali hapa unahitaji kuokoka. Ni kwa faida yako. Achana kuangalia watu. Siku moja itakukuta ya kifo ni ya kwako.
ni Mungu wetu,
Njoo. Hakuna mahali panaleta ushindi.
anayeweza.
Njoo. Njoo uokoke. Njoo uokoke.
Ni Mungu unayeweza.
Njoo nikuombee, Bwana akuokoe. Utasamehewa dhambi na utapewa ulinzi.
Ni Mungu anayeweza.
Achana kuangalia watu. Jiangalie wewe na shida ulizonazo.
Unaweza, unaweza,
Angalia wewe na shida ulionayo.
Bwana, unaweza, unaweza,
Jiponye wewe kibinafsi. Karibu mahali hapa.
unaweza, unaweza,
Bwana anaweza. Anaweza kukuokoa, anaweza kukusamehe dhambi, anaweza kukupa Roho Mtakatifu, anaweza kukuokoa na wachawi. Karibu mahali hapa. Karibu okolewe na Bwana. Hakuna sehemu nyingine maarufu yenye uwezo wa kukusaidia kama kipengele cha wewe ukisha kumwamini Yesu. Karibu mahali hapa. Kuokoka ni sehemu yako. Njoo uokoke. Wokovu ni kwa ajili yako. Yesu amekufa msalabani ili aokoe watu. Njoo uokoke. Ulikuwa mchawi, njoo uokoke. Ulikuwa kahaba, njoo uokoke. Umetukana, njoo uokoke. Umekuwa mlevi, njoo uokoke. Tabia yoyote ulionayo wewe, njoo uokoke. Bwana anasamehe yote. Haijalishi umetenda mabaya kiasi gani, haijalishi dhambi uliyotenda, ni wewe kusamehewa. Karibu mahali hapa, chukua maamuzi. Karibu. Amen. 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 Naomba ongezeni nguo basi, kama mlishaweka mpango wa kuweka nguo, wekeni nguo basi, asibanane kwenye kikoi kamoja hapa. Rudi, urudi kutoka mbali, urudi, urudi sasa, urudi. Ndugu zangu mlioko mahali hapa, uamuzi wenu ni mzuri na Yesu anawapenda. Yesu anawapenda. Kutaka kusamehewa dhambi ndicho Yesu alichoijia. Swala la watu wanavyopata magari, hiyo ni ziada ndogo sana. Watu wanavyopata nyumba, ziada ndogo sana. Watu wanavyopata mahindi mengi, hiyo ni ziada ndogo sana. Lakini kitu cha thamani, mtu akiwa duniani kama akipata msamaha wa dhambi. Mtu akiwa duniani, mtu apate msamaha wa dhambi, hicho ndio kitu cha maana zaidi ya kupata gari, Zaidi ya kupata nyumba, zaidi ya kupata mume, zaidi ya kupata mke, zaidi ya kupata mtoto. Pata msamaha wa dhambi. Kwa hiyo mkiwepo mahali hapa, mko kwenye sehemu salama, mko kwenye maamuzi ya kupata kitu chema zaidi ya biashara zozote zinazofanywa duniani. Hakuna biashara itakayolingana thamani kama hii ya wewe ulivyopiga magoti hapa. Mungu akusamehe, ili hata kama unaondoka wakati wote, unaenda kuishi milele. Kuna watu wana biashara kubwa, kuna watu wana maduka makubwa, kuna watu wana vyeo vikubwa. Wakisha kufa na hawakupiga goti mbele za Bwana wasamehewe dhambi, wala watu wamekuwa takataka, hamna maana yoyote. Vyeo vyao havina maana yoyote, mali zao hazina maana yoyote, heshima zao hazina maana yoyote. Lakini jambo hili wewe ukisha kulifanya hapa na ukasimamia hii toba na ukasimamia haya maamuzi, hii inakupa wewe maisha ya umilele. Hata kama duniani ungeishi vyovyote ambavyo ingekuwa, watu wamekufahamu hawakujui, sio chochote, julikana na Mungu. Fuata maneno haya, nifuatishe maneno haya, kila moja unifuatishe ninavyosema. Kila mmoja kwa sehemu yake, fuatisha ninavyosema. Sema: Baba Mungu, naja mbele zako, nisamehe dhambi zangu zote na maovu yangu yote niliyoyatenda kwenye maisha yangu. Leo hii Bwana, nimekuja mbele zako nilivyo, najielewa hata na yale nisiyoyaelewa niliyokukosea wewe, nimejileta nilivyo. Naomba nisamehe, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo Yesu Kristo. Unitakase Bwana, unifanye upya, niokoe Yesu, nitoe dhambini, nipe neema itakayonisaidia niishi katika mapenzi yako Bwana, na siku nikiondoka duniani nije kwako mbinguni, na kuanzia leo niwe nimezaliwa upya na kuwa mwana wa Mungu. Na nikitoka hapa unipe malaika watakaonilinda kila mahali nikipita, na maadui zangu walionitakia mabaya ukanipiganie Bwana. Malaika wako unaonipa wanilinde dhidi yao, kwa jina la Yesu Kristo. Unisaidie Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, warehemu watu hawa Bwana, wasamehe, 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 wasamehe. Neema yako, neema ya wokovu, nguvu ya wokovu, na kusamehewa na kufanywa upya na kutakaswa, na iwe kwao. Warehemu Bwana, uwafanye upya Bwana, uwafungue, wahurumie. Esamast divostasaba wirakamastishilaba aikamastesai linza lasta sapa wilavastaya mekamasteshilaba we live stai. Hallelujah, hallelujah. Fungua nafsi zao, fungua roho zao, wape amani Bwana, na neema ya wokovu iwe ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Barikiwe na Bwana, barikiwe na Bwana. Naweza kuinuka.